Nafikiri mwanaume kumvalisha pete mwanamke ndo ishara kwamba anampenda sana, eh?
Yeah, kwa sababu kumvalisha mtu pete ni commitment. Hauwezi ukajicommit kwa mtu ambaye humpendi. I think.
Okay.
Pengine labda tu kuna, labda inawezekana kuna watu vichaa ambao wanaweza kufanya hivyo.
Okay. Kuna watu ambao ni vichaa.
Kwa sababu huwezi ukajicommit sehemu ambayo unajua hautaji tena kitu kuendelea. Huwezi. Kwa sababu ni deni tayari, alafu itakuwa kero.
Okay.
Yeah.
Basi kuna mtu ambaye yuko mtaani sasa hivi anakuambia Lulu itakuwa labda hataki kupata mtoto na Majizo, anasubiri, au labda anaogopa kwa sababu labda Majay ana mtoto tayari wa nje, ndio maana Lulu anaona
Sio mmoja, na ana mtoto wa nje, ni ana watoto ambao aliwahi kuwapata kabla.
ana watoto, basi Lulu ndio maana hataki.
Sio wa nje kwa sababu hakuwahi kuoa. Okay. Siogopi kwa sababu pengine ashawahi kupata watoto kabla, kwa sababu ninachoamini ni kwamba ninaweza nikasubiri tukafunga ndoa na nikawa na mtoto na tukaachana vile vile.
Yeah.
Yaani ndoa sio kitu I mean mtoto sio kitu ambacho kitakufanya mtu astick kwako.
Okay.
Yaani hicho ndo kitu ambacho pengine wasichana wengi they have to know.
Yeah.
Wewe ukiamua kuwa na mtoto, amua tu ni mapenzi yako au wakati umefika, lakini sio kitu ambacho kitafanya wewe pengine na mwenzi wako muendelee kushikamana. Kuna watu tunaona wamezaa watoto hadi 10 wanaachana.
Kweli.
Na sababu ya mimi kutopata mtoto kwa sasa hivi au kutoamua kufanya hivyo kwa sasa hivi sio labda kuogopa au kwa sababu bado hatuna ndoa.
Yeah.
Ni kwanza bado nilikuwa ninajipanga. Bado ni binti mdogo ambaye tayari nilikuwa na vitu vyangu kwenye kichwa. Mimi siamini kama nililetwa duniani tu nije niolewe nizae. Nina hii njia, nina hii destiny inabidi niifikie.
Yeah.
Ina vituo vituo vingi. Nikianza kuchanganya changanya mambo, sidhani kama itakuwa kitu kizuri.
Yeah. Okay.
Lakini pia sikuona kama kuna uharaka, kwa sababu sio kwamba labda mimi ningezaa mtoto na vichwa vitatu kusema namletea kitu cha tofauti sasa hivi tayari anao, tutawalea hao waliokuwepo insha Allah with time, vitu vikikaa sawa vya kwangu, vitu vikikaa sawa vya kwetu kama familia, tutaendeleza familia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini sio kitu ambacho sidhani kama ni kitu ambacho kilikuwa na haraka katika kipindi hicho.